Swali letu leo linauliza ya kwamba je, jua ni miongoni mwa vitu vyenye kutwaharisha? Na kama jua ni miongoni mwa vitu vyenye kutwaharisha, ni vipi jua linatwaharisha? Na je, tutajitwaharisha vipi vitu vyetu kwa kutumia jua? Jawabu ni kwamba jua ni miongoni mwa vitu vyenye kutwaharisha, na jua linatoharisha vitu ambavyo vinafuata. Kitu cha kwanza ni ardhi, tathur al-ardh, jua linatoharisha ardhi. Wa kullu ma la yunqal, na kila kitu ambacho hakigurishwi, hakihamishwi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano mithlu albina, mfano wa majengo, wa mattasala bilbina, na kile ambacho kimeambatana na majengo, wama athbata fihi, na kile ambacho kimethibiti katika yale majengo, kal akhshab wal abwab wa nahwihima, kama vile milango, kama vile mbao na mfano wa vitu hivyo. Vinatwaharika katika hali gani? Biishraqi shamsi alaihi, kwa kuwaka jua, kuchomoza lile jua likiwa linawaka moja kwa moja katika vile vitu. Baada zawali aini najasat anha, baada ya kuondoka ile dhati ya najisi, kuepukana na nini, na vile vitu. Lakini bishart, kwa sharti gani? Antakuna hala ishraqi shamsi alaiha ratba, wakati lile jua linapiga linawaka pale sehemu, kuweni kwenye ukuta, kuweni kwenye mbao, kuweni kwenye mlango, pale palikuwa pana unyevunyevu, pana umajimaji. Kwa hiyo pakakauka kutokana na lile jua lakini pia baada ya kuondoka ile dhati ya najisi. Katika hali kama hiyo, jua litakuwa limetoharisha sehemu ile. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.